Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy, na hii ni baada ya kuwepo kule Marekani na baby wake, ikiwa ndo first appearance in public, yani ni kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona Harmonize akiwa katika kadamnasi ya watu akiwa na mpenzi wake huyo mpya kabisa. So anakwenda kwa jina la Brianna, ni mwanadada wa Kiaustralia. Sasa siku ya jana bwana, ni kwamba walienda kushuhudia moja kati ya mechi kubwa za kikapu huko Marekani, na katika walivyoenda katika swala hilo la hiyo kucheki mechi ya kikapu kule Marekani, ni kwamba kuna kitu ambacho watu wengi sana hawakuexpect kwamba kitatokea, kimetokea. So hii ni kwa mara, huyu ni msanii wa pili tunaweza kusema hivyo kwamba tokea zamani, tokea yani kwa hapa Bongo, ni kwamba huaga kuna ngoma ambazo huaga zinachezwa mara nyingi sana katika mechi za kikapu, sana sana ni zile ngoma za Kimarekani, na sio ngoma za Kimarekani tu, ni ngoma bora za Kimarekani ambazo zina hype, yani ngoma fulani hivi za kinyamwezi sana. Kama kuna ngoma inaitwa Thunder, It's Going Down For Real, kama unaijua It's Going Down For Real ni wimbo ambao ameuimba Flo Rida. Flo Rida ni msanii fulani hivi wa Marekani kule, alikuwa na trend sana zamani, sasa hivi kidogo amepotea kwenye game, lakini ngoma yake inaitwa It's Going Down For Real ndo moja kati ya ngoma ambazo huwa zinapigwa sana kipindi cha mechi za kikapu kule Marekani. Sasa this time around, lakini pia ukiachana hilo, msanii wa kwanza kabisa kupata nafasi ya ngoma zake kupigwa katika mechi za kikapu kule Marekani ni Vanessa Mdee. Vanessa Mdee bwana, ngoma yake ilishawahi kupigwa katika during the match za NBA, lakini Harmonize amekuwa ni msanii wa pili kufanikisha suala hilo, ambapo ngoma yake ya Attitude bwana imepigwa pale katika uwanja wa kikapu wakati watu wana enjoy game muda wa half time pale, ni kwamba ngoma ya Attitude ikagongwa. So hiyo ni bonge moja la mafanikio kwa upande wake Harmonize. Watu wengi sana hawakutarajia kuona kitu kama hiki, lakini ndo hivyo tena, mambo yamehappen na ni kitu cha kujivunia sana kwake yeye, na pia vile vile kujivunia kwa wadau wa mziki wa Bongo Flava kwa hiyo issue ambayo imetokea. Sasa moja kati ya page hapa za mitandaoni, maana yake hii imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana sasa hivi mitandaoni, ukiachana tu na kwamba Harmonize ameonekana akiwa na girlfriend wake publicly, lakini pia ni kwamba ngoma yake pia imepigwa pale uwanjani. So kuna page hapa imeandika kwamba moja ya vitu vinavyoonyesha kukua kwa mziki wa Bongo Flava ni kutumika kwa nyimbo za wasanii nchini katika matamasha na shughuli mbalimbali za nje ya nchi. Yani hicho kitu hapo alichoongea ni kweli kabisa, kwa sababu ili kujua kwamba mziki umekua, lazima utaona vitu kama hivyo vinatokea, kwamba ngoma zinapigwa nje ya mipaka ya Tanzania, hususan katika event kubwa kama hizi za nje ya nchi. So tunaonaga Burna Boy ngoma zake zinapigwa sana nje, lakini pia vile vile tuliona ngoma ya Vanessa ilipigwa. Sasa this time around ni kwamba ngoma ya Harmonize imepigwa. So msanii Harmonize TZ amekuwa ni miongoni mwao, ambapo wimbo wake uitwao Attitude umesikika kwenye spika za uwanja wa American Airlines Center jijini Dallas, Texas, katika mechi ya mpira wa kikapu katika ligi ya NBA, yani National Basketball Association ya huko Marekani, nchini Marekani, kati ya Denver Nuggets na Dallas Mavericks ambao ulipigwa usiku wa kuamkia leo. Harmonize alihudhuria kwenye mechi hiyo akiwa na girlfriend wake mpya kabisa Brianna ambaye ni raia wa Australia. Sasa kitu ambacho nimekuelezea awali ndicho hapa pia kimeandikwa. So hapa pia katika hii page wameandika kwamba hata hivyo hii sio mara ya kwanza kwa msanii wa Tanzania wimbo wake kuchezwa kwenye uwanja huo, kwani wimbo wa msanii Vanessa Mdee ambao unafahamika kwa jina la That's For Me mnamo mwaka 2019 ulishawahi kuchezwa hapo hapo katika mechi ya Dallas Mavericks na New Orleans Pelicans huko Marekani. So hii bwana ni bonge moja la move, ni bonge moja la achievement kwake msanii Harmonize Konde Boy, ngoma yake kupigwa pale Marekani katika mechi za ligi kuu ya kikapu kule Marekani NBA. So kiukweli hiki sio kitu kidogo. Yani ni kinyamwezi zaidi. Huku Rayvanny ameperform Ameperform MTV EMA, Harmonize ngoma yake imepigwa NBA. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So pia vile vile page ya Konde Gang wameposti hiyo, wameandika kwamba attitude ndani ya American Airlines Center, hashtag attitude ya Harmonize featuring Awilo Longomba na H Baba imepigwa hapo jana usiku wa kuamkia leo kwenye mechi ya basketball nchini Marekani, NBA kati ya Dallas Mavericks and Nuggets, iliyofanyika uwanja wa nyumbani wa Dallas Mavericks ambao unafahamika kwa jina la American Airlines Center, wenye uwezo wa kuchukua watazamaji 20,000. Bwana, kwa hiyo umati wa watu babake ulisikiza ngoma ya Attitude ya Harmonize Konde Boy pale Dallas, Texas, mjini Marekani. Imekuwa ni bonge moja yani la kitu ambacho kiukweli watu wengi sana walikuwa hawajategemea kuona au kinatokea, lakini ndio hivyo tena mambo yamehappen. Na hiyo bwana ni moja kati ya vitu ambavyo yani hiyo ni respect. Lazima useme tu ukweli, lazima uput respect kwake Harmonize. Ngoma ndo hilo bwana lilikuwa linapigwa na wazungu walikuwa wanafurahia kama kawaida, yani like it's nobody business. So hilo ndo shangwe la Harmonize. Sio kwamba alipiga sana makelele, yani hajawa surprised kihivyo. Ni mtu ambaye ameonekana yuko chill, anajiamini na vitu vingine kama hivyo, so alikuwa amerelax. Hilo ndo shangwe alilokuwa anapiga pale Harmonize baada ya ngoma yake ya Attitude kusikika uwanjani na yeye mwenyewe alikuwepo huko NBA. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hiyo issue ambayo imetokea. Kuna mtu hapa anaitwa Mahadi 1873 amesema kwamba bwana hapo aliomba aipigwe baada ya game kuisha, watu washaondoka kwenye arena. Kuna mtu mwingine anaitwa Fidele Kaheze amesema kwamba bwana amewaonga ma DJ pesa ili mziki wake upigwe huko, anatia aibu, sisi tupo bize na Mama Tetema. So huyu ni shabiki wa WCB obviously, so amekuja kukandia. Lakini obviously kusema ule ukweli ni kwamba kitendo tu cha ngoma kupigwa pale ni big deal. Haijalishi kama ameomba imepigwa tu for no reason au vipi, lakini ni big deal. Hata kama atakuwa amelipa, at least ni kwamba ujue tu kwamba hiyo ni promotion strategy kwa msanii. Lazima ufanye promotion ili kuhakikisha kwamba mziki wako unapenya, unavuka mianya, unavuka miamba ya bara la Afrika. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vya kumsaluti Mnyamwezi. So ukiwa kama mdau, nadhani pia utakuwa umefikiria ya kwako, umesikiliza vitu ambavyo vimetokea tokea awali, tokea mwanzoni mwa hii video. Nimekusomea comment mbili tatu, na pia vile vile ukiwa kama mdau na wewe pia, je, kipi ambacho kina run katika akili yako right now? Unaweza kuweka maoni yako hapo chini katika comment section, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment kwa kuwa naiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.